Asanteni sana ndugu zangu ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi natumai mnaendelea vizuri kabisa. Mawakili wa Rigathi Gachagua sasa hivi wanapasha misuli kwa sababu hii story ya Mbeere na Malava kuna namna inawasumbua sana, na kuna baadhi ya maswali ambayo wanataka wajibiwe. And kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Nairobi lawyer Ndegwa Njiru, a close ally of former Deputy President Rigathi Gachagua, has appealed to Chief Justice Martha Koome to urgently gazette an election code to enable legal challenges against by-elections or by-election results in Mbeere North and Malava constituencies. In a statement issued Thursday, Njiru adopted a notably diplomatic tone in his appeal to the Chief Justice and the judiciary. "We must humbly urge the Chief Justice Martha Koome, Kenya Judiciary, to urgently gazette an election code to enable us file the necessary pleadings in respect to the Mbeere North and the Malava constituencies, the lawyer stated. Their careful phrasing contrasts with the earlier combative statements from opposition figures, suggesting a strategic shift toward respectful engagement with judicial processes. Njiru's statement indicates opposition plans to challenge results in both Mbeere North, where UDA's Leo and Muthende defeated DCP's Newton Karish, and Malava, where UDA's Joseph Khalwale emerged victorious. Sasa, by the way, it's been long since tusikie kutoka kwa Martha Koome, though kuna wakati, I think kuna wakati alikuwa anashambuliwa sana na hata baadhi ya viongozi kwenye serikali, and I think kwa kipindi hiki hapa ndo tunatakiwa kujua kama kweli ile connection waliitengeneza jinsi ambavyo ilikuwa inasema kwamba ni miongoni mwa sehemu ambazo Ruto ameweka kwa mfuko au hapana. Kwa sababu kiukweli kitu ambacho kilitokea Mbeere North lakini pia vile vile na Malava, kuna maswali mengi sana hapo. So both races are closely contested, of course, and marred by allegations of violence, intimidation, and electoral malpractice, claims that will form the basis of anticipated petitions. And under Kenyan law, election petitions must be filed within 28 days of results declaration, but they can only be heard by specially designated election courts. Without a gazetted court, petitioners cannot formally lodge their challenges. So Njiru's appeal highlights the time-sensitive nature of the process, as the clock is already ticking on the petition deadline. So the lawyer's statement signals coordinated opposition legal strategy following the by-elections. Political activist Njeri Maina has already vowed to challenge the Mbeere North results, accusing IEBC of ineptitude and complicity. By targeting two constituencies rather than just Mbeere North, the opposition broadens its challenge to government or to government electoral dominance and creates multiple fronts for contesting what they characterize as compromised processes. And unajua cha ajabu ni kwamba utakuta kulikuwa na mambo mengi tu ambayo hayakuendana na namna vitu vilitakiwa kuenda, lakini sasa cha ajabu ni kama tutapata wa kusikiliza kesi au watu wa kusikiliza kesi ambao watafanya the right thing. Umenielewa? Kwa sababu mara nyingi pia wanakuwaga intimidated pia at the end of the day. Yeah, kwa sababu unakuta wanaweza wakaambiwa okay, sawa, kuna issue hapa imekwenda hivi na hivi, but tafadhalini msijaribu kufanya, but wacha tusubiri tuone kama kweli kutakuwa na evidence hivyo ambavyo wameonyesha. Na kuna zingine ambazo tumeona, kwa mfano kama Mbeere North, kuna sehemu kura zilikuwa zinahesabiwa, nimesahau jina, CS Ruku ilibidi aingie pale na wakaanza kufukuza watu and walifaulu kufukuza watu. So mwisho siku ikawa inaonekana kuna zile unajua lazima wasign ma agents kutoka pande zote mbili, lakini agents wa DCP and hiyo timu nyingine ya United Opposition hawakuwa wamesign. Kwa hiyo yani issues ni nyingi sana ambazo zinatakiwa kuangaliwa hapa, so tunasubiri kuona kama kina Martha Koome wataitupilia mbali wild goose chase. Nakumbuka 2022 bro au dadangu, ai, kulikuwa na kesi hiyo ya kina Azimio, yani kesi ilikuwa imeiva kabisa, unajua hapa Poa kabisa hapa ODM kwa mara ya kwanza. Mpaka nakumbuka akina Orengo wametoka huko, baba was very happy kwamba hawa watu wamefanya kazi nzuri sana and watu walikuwa wanasubiri tu kutoka kwa Martha Koome alituonyesha vituko, Martha Koome alituonyesha maneno, tukasema yenyewe bana, ai hapa sasa hata kutegemea mahakama yetu inakuwa ni ngumu. Martha Koome akawa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanachukiwa sana, miongoni mwa watu ambao walipata mashambulizi makali alikuwepo Martha Koome. But again this time round, wacha tusubiri tuone ni kitu kipi kitatokea hapo. But again kitu kimoja ambacho nafahamu ni kwamba Ruto kubadilisha ushindi wa watu wake, hai, yani sijauona kwenye angle hiyo. Sitaki kudanganya, unajua uongo dhambi, eh? Sijauona kwenye huo angle kwamba eti kuna namna ushindi wa UDA utakuwa umebadilishwa hivyo ambavyo yeye ameongea huko akisema amefurahia namna ambavyo amekalisha United Opposition constituencies zote, hata hataki kujua kama kulikuwa na issue ama hapana. Acha tuone itakuwaje, mtazamaji wangu. So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Okay, sawa. So nimetembelea Lilian na kama kawaida yake anaendelea kufanya kazi nzuri. Niko na watoto wetu hapa and this is not the first time nakuja hapa, nimekuwa nikikuja and this time round ni msimu wa Christmas and watoto wetu hawa hatuwezi tukawasahau. So mi aliponipigia nikasema wacha nikuje nisikie ana nini ya kutuambia kama team Double Updates, ndio? So I think Lilian, tuambie mmekuaje, but again ni wapi at least hii msimu wa Christmas December tunaweza shikilia kama team Double Updates, then mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Yes.
So welcome, ongelesha hawa watu.
Thank you. Now, thank you so much, Brian, and thank you to the entire team of Team Double Updates.
Yes. Yep.
We are here with Brian. Brian amekuwa the uncle of these children, and now amekuwa my brother. Now, a brother of someone is the uncle to the children.
Yes.
So that's exactly what goes on here. And thank you so much as you have been on our side throughout the year. Since we started together, you have been on our side.
Asante.
I got a shoulder to lean on. And this time round, I called him specifically to come today.
Yes.
And I salute you, Brian, because you heard my cry.
Asante. Asante.
And I'm here with these babies. They are smiling, ever smiling. And especially when they see Brian, they know their uncle is here. Now, this time round, we are approaching the festivity season.
Yes.
And during this period, even back in our homes, we always prepare ourselves what we are going to do to our families.
Yes.
Now, this is a family of joyful hearts, and these children don't know any other person.
Yeah.
They know us. This is their home.
Yes.
So what are we going to do to them?
Yes.
What are we going to make them smile? Because you need to give them to make them smile like any other child in the society.
Yes. Yes.
No child is left behind.
Yeah.
Every child needs to smile, needs to be happy, and feel that she is being embraced and appreciated being a child. And especially to these ages, you see the way they are smiling, they are looking at us, they just feel good.
Yeah. Yeah.
And we also feel good. So this time round, I want to request you people, the whole double team, please, I'm here for you. I'm here for these children, and you are here for us. So we need to make them feel that they are appreciated to be babies and to be the angels as they are.
Yes.
We always say that no one chooses to be born, where to be born. Even me and you, we just got, we are born in a certain family.
Yes.
So these children, they are where they are because God wants to glorify himself. Not because of me, not because of you, not because the mother did not do this.
Yes.
This is because God wanted to glorify himself through them.
Yes.
That's why they are so, you see, they are handsome, they are so beautiful. But in one way or the other, they are just the way they are.
Yep.
And we feel good because us who are able to walk, who are able to speak, who are able to do so many things, we are there chosen to serve them.
Yes.
So now, my Brian, this team, we just want to request them.
Yes. Okay.
We need the food for Christmas. We need the food to keep them here for longer period. Because when we send them back home, because now we are going, because it is Christmas, we are going to make a big harm to them.
Yes.
When you look at them, they are all stable, looking good, because they are being taken care of in terms of nutrition and in terms of therapy.
Yes. Yes.
So when we send them home for us to relax and for them to be with their community people, we are going to make more harm. Number one, they will lack the nutrition that they need.
And by the end of it, they will come back here in January, having regressed and having been attacked by the deficiency diseases because they are always at a risk.
Yes.
Reason they always eat special meals. Their special diet meal, if it's not well taken care of, you see that the whole work we have done for the whole year, it has been finished because of 1 month.
Yes.
So this time we are pleading to you people, please, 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 bring us food for these children so that we can keep them here without straining, and for them to feel that it is still the Christmas time, it is still the festivity time.
Yeah.
They enjoy just the way they can enjoy back at home. So for us, I know with Brian on the ground and us here at the center, I know you will hear our cry, you will continue supporting us.
Yes. Yeah.
I keep saying this since Brian visited here the first time, we have seen a big change.
Yes.
I never had someone to cry on, but this time on, when things are not okay, I always call Brian, comes on to rescue. So it is my prayer that we will make this child feel more comfortable at the institution. Thank you so much.
Okay.
And I wish you well. I wish you all good luck in your working places so that you can continue serving the humanity, as serving the humanity is serving God.
Okay, sawa. Asante sana Lilian, and a very big shout out to kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii. Sio rahisi, watu wanajitolea, watu wanajinyima, and I'm very sure hawa watoto wetu tukikuwa nao karibu ndo at least wanaweza pia wakaimprove na wakaishi maisha mazuri tu kama sisi huko nje, though hawawezi wakakuwa kama sisi, lakini hatuwezi tukawaachilia, si ndio, Lili?
Yeah, sure. Very true, very true, very true.
Yeah, so tutafanya hivyo. I think tutarudi hapa after 7 days, namna ambavyo waga tunafanya, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri na hata wao watakuwa na Christmas nzuri. Yeah, asanteni.
Very true, very true. Thank you so much, guys. We love you.
Bye bye.